For Persia to defeat Babylon, it took the hand of God. Actually, it is Daniel who prophesied. There was a king called Belshazzar ambaye alikuwa amechukua zile vyombo za hekalu ya Jerusalem ambazo babake Nebukadneza alikuwa amepora, akazitumia kuabudu miungu yake.
Yes. Yes.
Akaona mkono inaandika kwa ukuta aje, mene mene, akasema hapa kimeumana, sielewi hii lugha.
Mene. Teke.
Wakaita Danieli. Danieli akamwambia ufalme wako umepimwa kwa mizani and it has been found wanting, and the Medes and the Persians are coming to overthrow your kingdom.
Yes. Yes.
So for Persia to get authority, it took the hand of God. So wakati Cyrus alikuja baadaye, sio wakati huo, lakini baadaye alijua there must be a God somewhere. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So akaambia wafungwa wote mrudi kwenyu, na number one thing you must do is to raise an altar for your God and pray for me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa a spiritual politician or politically spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Wanasiasa ni watu wajanja sana. Ukienda mkutano ya siasa, wanaambia kila mtu aombe. Wanaanza na Masai anakuja anasema hello, anaomba miungu yake ya Kajiado. Wanaita mtu kutoka Mount Kenya anakuja anaomba miungu yake ya Njuri Ncheke. Hiyo ni ya Meru ama ni ya wapi? Ni ya kweli. Alafu analeta Mluya, Waluya watakuwa na mayesu wetu huko. Kuna Jehova Wanyonyi na kuna mwingine ako Tongaren anaitwa Jesus. Jesus huyo ni Jesus wa Luya. Anakuja pia yeye anatwanga maombi yake, alafu anaita Muislamu anaongezea yake hapo juu. Alafu anaita hapo jamaa wa Katoliki anatwanga yake in the name of who who who. Alafu anamaliza mkutano. Yaani hii miungu yote inakombainiwa, hawa watu wote wabariki taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I call it religious syncretism. Kuchanganya dini na madhehebu na madhabahu tofauti. That is one of the sins that the church in Kenya is committing. We are allowing so much Tom, Dick, and Harry. No wonder the glory has departed. Because when we combine them, we lose the glory.
Yes.
Religious syncretism is the reason why the glory has departed. Religious syncretism kills the eminence of Christ, but withholds the transcendence of Christ.
Yes.
But we need both. Kama umeelewa inua mkono. Weka chini.
Rudia, rudia.
Unapochanganya madhehebu tofauti na imani tofauti, unapoteza ufahamu wa ukaribu wa Yesu na uwepo wake mahali hapa. Na unasalia na ufahamu ya kwamba Mungu ni Mungu mkuu sana ambaye ako mbali na ameketi kwenye kiti cha enzi. Yote ni ya ukweli, lakini tunayahitaji yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kwamba Mungu ameketi kwenye enzi, lakini pia ni kweli kwamba yuko hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati unaleta watu wengi ambao wana imani tofauti, you only remain with a God who is somewhere in the sky that cannot be accessed. But we need a Jesus who is within reach. Jesus told the disciples, go and preach the kingdom, telling them that the kingdom of God is at hand.
Yes.
At hand means it is within reach. It is tangible. It is accessible.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hata tukiwa hapa, Yesu yuko hapa. Praise the Lord.
Amen.
So huyu mfalme akaambia, nyinyi endeni kwa mataifa yenu, muinue madhabahu yenu pale, muombe miungu yenu pale. Ingawaje ilikuwa uamuzi wa kisiasa, lakini ukasaidia Israeli. Israeli wakaamua kurudi nyumbani, lakini sio wengi waliorudi, ni wachache sana, watu 50,000. Only 50,000 people. Unajua taifa mzima watu 50,000 ni watu wachache sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikataa kurudi, hata Daniel mwenyewe hakurudi. Ingawaje ni yeye alikuwa ameomba sana warudi, lakini mwenyewe hakurudi. Kwa nini? Nyumbani, kumbuka wakati Nebukadneza alikuwa amekuja kuwashambulia, aliharibu kila kitu.
Alibomoa ukuta wa Yerusalemu, alibomoa hekalu la Bwana, akapora hekalu ya Mungu, akapeleka vyombo vya hekalu kule Babiloni. Nyumbani ilikuwa hakuna nyumba ambayo imesimama. Majeshi ya Babiloni yalikuwa yakikuja kuwapiga vita, yanabomoa kila kitu, kila nyumba ilibomolewa, wakachoma vibanda za watu, wakaharibu mali yote. So kurudi nyumbani ilimaanisha kwamba warudi waanze kujenga from scratch. Going back home meant that they go and live in tents. Waache manyumba yao makubwa Babylon, waende waishi kwa hema wakijenga town yao. Nakumbuka by now Cyrus amesema kwamba nyinyi, you are no longer slaves, you can stay here, you can do business. Hapa ingawaje si kwetu, lakini tumepewa uhuru wa kujenga, kufanya biashara, kuishi. Na I am told wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kikikuyu kikikuyu hivi, kwa biashara huwatoi. So walikuwa tayari washateka hiyo maeneo kibiashara, walikuwa they are now controlling the economy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now if you have studied your Bible very well, they came back in three phases. Walirudi kwa hatamu tatu. Ya kwanza waliongozwa na mtu anaitwa Zerubabeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao walikuja watu karibu 50,000, walikuja na mtu anaitwa Zerubabel. Sema Zerubabel.
Zerubbabel.
Zerubabel ni jina ambalo linamaanisha seed of Babylon. Babel is the old name for Babylon.
Yes.
You remember in Genesis chapter 11, the Tower of Babel.
Yes.
It is the same place. Later on, Babel became Babylon.
Mm-hmm.
And so Zerubbabel became the one to lead them back. Now, this guy, Zerubbabel, is a very unique guy because he was the only surviving descendant of David. Bwana Yesu asifiwe. So, akawa wa kwanza kukuja na kundi la kwanza katika nchi ya Israeli ama Judea. Kundi la pili, nitarudi kwa Zerubbabel, manake Hagai inapatikana hapo kwa hiyo mambo ya Zerubbabel. Lakini kundi la pili lilikuja na kuhani anaitwa Ezra. Mnakumbuka Ezra? Ezra ni mtu ambaye imeandikwa kwamba ile kazi yake kwa hii dunia ilikuwa to study the word, to practice the word and to teach the word. And that is all he did on earth. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anasoma neno, anafanya neno na anafunza neno. I wish when I grow up I will be like Ezra. Bwana Yesu asifiwe. I hope you have noticed the sequence. Study the word, do the word, teach the word. Say that with me. Study the word, do the word, teach the word. One more time. Study the word, do the word, teach the word. One more time. Study the word, do the word, teach the word. Sasa usianze kufunza kabla ufanye hizi za kwanza mbili. Unajua wengi wetu tunakimbilia kuteach.
Nakuja.
Don't teach what you don't do, because you cannot take people where you have not been.
Mm-hmm.
And don't teach and do what you have not studied. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And I can tell you 80% of preachers have been around Kenya. Hii Kenya yote wahubiri more than 80% are speaking and preaching what they have not studied. Mtu anaamka tu asubuhi anasema, "Oh, leo ni Sunday, nilikuwa nimesahau. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu nipatie ufunuo." Alafu anasema fungua hapo. Anaangalia Yeremia, leo nitasoma hii. Anachukua kabasi moja anaenda kuteremka nako for 2 hours. Bwana Yesu asifiwe. At the end of the day, you have misquoted the word, you have misled God's people. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I challenge you, study the word, do the word, teach the word. Somebody said that the Bible is like chewing gum. You take the chewing gum, you chew it, swallow the juice for your own self, and then whatever remains, kama wewe ni form 2, unatupia mwenzako kwa nywele, ukimtupia hivi itakwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukichukua kwa karatasi utupe kabla hujatafuna, haitakwama, itaanguka. Sasa ukitaka ikwame kwa mtu, kwa shati ya mtu, kwanza unaitafuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu unameza ile juice yote, ile utamu yote unakunywa, whatever remains. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So don't throw it before you chew it. And you know the more you chew, the more it sticks.
Yeah.
So when you are chewing, please ensure you chew it until it turns green or yellow. Chew paka, chew it thoroughly. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then when you are done, whatever remains, you can throw it. It will stick. The third group came with a man called Nehemiah.
Mm-hmm.
Nehemiah is an interesting man. He was the cupbearer of the king.
Yes.
And one preacher described Nehemiah this way, that Nehemiah is a man that whatever broke God's heart, broke his heart. And whatever gave God joy, gave Nehemiah joy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I think that is what God meant when he was talking about David, akisema kwamba he is a man after my own heart. Wakati Nehemiah alisikia nyumbani kumechomeka, kumeharibika, he could not eat. He wasn't fasting. His heart was broken because the house of God lies in ruins. The city of God, the walls are destroyed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you want to meet him, go study the book of Nehemiah. Now let's come back to Zerubbabel. Zerubbabel akasema nitaenda kujenga hekalu ya Mungu, manake mfalme anataka tumuombee. Sawa, acha twende sasa. Akachukua jamaa mmoja anaitwa Joshua ama Yeshua. That word Joshua or Yeshua or Joseph means the same thing. There is another word for it. Jesus.
Yes.
It's the same name. Jesus, Joshua, Joseph, Yeshua, the same name. So Jesus is coming back with Zerubbabel.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And they came back. I want to skip some details, but they followed the route of their grandfather Abraham. I am skipping that because if I explain that, nitawapeleka kwa map. So wangapi wenu mnajua Biblia yetu iko na map huku nyuma?
Mambo haina.
Ushawahi angalia hii map? Utaangalia baadaye. They followed the steps of their grandfather Abraham. And Abraham had a habit. Every place Abraham reached, he raised an altar and worshipped God.
Mm-hmm.
So they followed that route and came back to Israel or to Judah. And when they arrived in Judah, wakapata kumbe wakati walitoka, kuna majamaa walibaki huku nyuma. Kumbuka wale walitekwa nyara ni only two tribes, Judah and Benjamin. Kuna wale 10 tribes ambao walikuwa tayari washashindwa kwa vita kitambo, washachanganywa na watu wa mataifa. And so they had intermarried with other people and they had given birth to a tribe called Samaritans.
Yes.
So wakati wana wa Juda wanarudi, wakapata Wasamaria tayari wamekaa in their land. Samaritans are a crossbreed of Israelites and watu wa mataifa. Na wenyewe ilikuwa dhambi kuoa mtu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata leo ni dhambi mtu ambaye ameokoka kuoa mtu ambaye hajaokoka. Yaani naongelea vijana wale washaoana, wewe ng'ang'ana na hali yako, huyo ni mke wako, hauna mahali pa kwenda till death do you part. Hallelujah. Lakini wale vijana wako hapa, wachana na Waislamu na watu hawajaokoka, wacha waoane wenyewe kwa wenyewe. Wewe tafuta mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, mfanyie interview, aongee kwa ndimi dakika 10 kwanza ndio ukubali maneno yake. Bwana Yesu asifiwe. It was not allowed for an Israelite to intermarry with other nations.
Mm.
But because they had been defeated in battle and they had lost their nationhood, they began and they were free to intermarry with other people. And they gave birth to Samaritans. Sasa hawa Samaria, kumbuka, hawajui kuabudu Mungu wa Israeli. So wakati Juda wanarudi, Wasamaria wanasema hapana, hatutaki hawa jamaa warudi.
Mm.
Wakirudi, number one, watatufukuza kwa hii shamba, maana ni shamba yao. Number two, hawatakubaliana na miungu yetu, manake wako na Mungu wao. So Wasamaria wakakataa, wakaanzisha National Resistance Movement ikiongozwa na Jenerali Miguna Sanballat. Akakataa hawa jamaa hawakuji hapa. Mnakumbuka Sanballat na Tobias in the book of Nehemiah?
Eh. Eh. Maya, yeah.
Yeah. Walikataa jamaa wasikuje, wakikuja hapa watatuondoa hapa kwa hii shamba. Wakasema tuko na National Resistance Movement.
Movement.
Na lakini Mungu alikumbuka wamekuja only 50,000 people. So number one, they don't have the numbers.
Number two, they are not an army, they are ordinary citizens.
Mhm.
Yaani wananchi wa kawaida.
Mm.
Wananchi kama wewe na mimi. Wakakuja wakapata kuna social animosity.
Mhm.
The political temperatures kwa ground vitu ni different. Wakakuja wakaanza kujenga hekalu ya Bwana
Mhm.
katikati ya pingamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kujenga nyumba ya Bwana ambayo ilikuwa imebomolewa na Nebukadneza. Walipoanza kuijenga hivyo, pesa ikawaishia. Cyrus akatoka kwa kiti. Jamaa mwingine anaitwa Darius the second akakuja kukalia kiti. Cyrus alikuwa at least anawapatia what we call incentives, kusaidia kujimudu. Lakini Darius alipokuja hakuwapatia chochote. Kwa hivyo wakakaukiwa kwa mfuko, wakakosa pesa. So they are financially down, they are socially down, their morale is gone, and so they stopped building the house of God.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anytime you set your mind to build the house of God, also prepare for opposition.
Yes.
Wacha niseme hiyo kwa Kiswahili hamjasikia. Wakati wowote unajiandaa kujenga nyumba ya Mungu kwa njia yoyote ile, pia andaa mawazo yako kupigana na vita, manake vita vinakungojea pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo walifika pale wasema, hatuna pesa, tumekataliwa hapa, kuna vita mingi, kuna pingamizi mingi. Wakaacha kujenga nyumba ya Bwana, wakarudi makwao. Jambo la kushangaza ni kwamba waliporudi kwao wakaanza kujenga nyumba zao, maanake hao pia hawakuwa na nyumba. Lakini walipojenga nyumba zao hakukuwa na pingamizi. Walipojenga nyumba ya Mungu kulikuwa na pingamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama ushawahi gundua ama ni mimi pekee niko na hii pepo. Unaweza enda supermarket ufanye shopping, ununue. Sasa hivi unanunua nini? Sanitizer, sabuni ya Dettol na face mask na nini ingine.
Mas.
Na sasa hivi tumeambiwa tununue chakula mingi, manake hivi karibuni supermarket zinaweza zikafungwa, so ulinunua unga mingi sana na mchele. Ukienda pale kwa counter wanakuambia hivi vitu umenunua ni 5,000. Ni rahisi sana kutoa hiyo pesa kama iko. Unatoaga rahisi, hata haufikiri, unafungua tu unasema 5,000 sawa, nipatie change na unatoka. Lakini ukikuja kanisani kutoa 500. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwache kuniangalia na macho ya kiroho. Kutoa 500. Unashika hiyo pesa hivi, unasema kwani hakuna loose kwa hii mfuko? I thought nimetembea na 50 mahali. Naangalia sasa hivi hutaki watu waone kuna 500 unaficha pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Every time you are doing your own business there is grace. But when you want to build God's house there is opposition. Siku kuna mchango wa pesa hapa, mchungaji atakwambia hiyo ndio siku kuna anapokea simu karibu 20 za washirika. Mama, tunasimama na wewe katika maombi, lakini hii mchango imenipata kama nimetoka town. So we are praying with you, just go on with the fundraiser, it is all well. Mwingine anapiga, oh mchungaji, niliamka asubuhi kichwa ikiniuma, nimekimbia hospitali kidogo. Leo ibada huenda nisifike. Lakini next Sunday tutakuwa pamoja. Oh mchungaji, nimeitwa mahali fulani kuhudumu katika kucheza keyboard kwa kanisa fulani, so nitakuja next Sunday. Bwana Yesu asifiwe. When you want to build God's house, all of a sudden everybody becomes sick. Why? Because the devil will always fight God's work.
Yes. Yes.
The devil has no problem with your personal prosperity.
Mm-mm.
You can prosper. Jesus said that it is possible for you to gain the whole world and to lose your soul in hell.
Yeah.
It is possible to gain the whole world without Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I know we are praying, oh Mungu nisaidie hata mimi siku moja niende Dubai. Oh Mungu nisaidie hata mimi siku moja nijenge manyumba. There are people flying to Dubai first class without Jesus. They are worshiping some things. So you don't need Jesus to fly to Dubai. You only need a passport and a visa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But when you come to building God's house, Even with that visa and that passport, it won't work because there will be opposition. And so they faced opposition and stopped working. And a man by the name Haggai comes in. And Haggai is a very unique prophet. Haggai ni nabii ambaye hakuji akisema kwamba nimetoka tu mlimani sasa nimeshuka kutoka mlimani, nimekuwa katika uwepo wa Bwana siku 40 na Jehova anasema hivi ya kwamba sijui nini nini.
Uh-uh.
Hapana. Haggai ni tofauti. Wale manabii wengine walikuwa wanakuja hivyo. Kina Isaiah, Jeremiah walikuwa wanasema kwamba nilikuwa na maono na Bwana akaninenea hivi hivi. Lakini Haggai alikuwa tofauti. In fact, if you read your Bible carefully, it does not say that the word of God came to Haggai. No, it says the word of God came by Haggai.
Yes.
That's different.
Bye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It means Haggai ni kama macho yake yalifunguka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu and he began to see it from God's perspective.
Mm-hmm.
Si ati aliota ndoto mahali, hapana. Yaani Roho wa Mungu alimjia na kisha akamfungua macho yake na akaanza kuona hii hali ilivyo, akaanza kuiangalia na macho ya Mungu. And oftentimes that is how God speaks to us. While you are waiting for a dream, for a vision, for a word of prophecy from the pastor, God all of a sudden opens your eyes. And you begin seeing that kumbe hii shida ya ndoa haikuwa kwamba mama hajui kupika. Anajua tu kupika. Shida haikuwa chumvi. Lakini you begin looking at it from a different point of view. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Haggai alikuwa mhubiri ambaye alikuwa anakuita anakuambia kuja kidogo ndugu yangu. Hata kuambia kwamba ni unabii anatoa, mtapiga story, anakuambia karibu chai. Unaanza kunywa chai. Anaanza na by the way, by the way. Umegundua kwamba mambo yako hayaendi vizuri. Hey, mchungaji, mambo yangu hayaendi vizuri. Hey, umegundua kwamba pesa unapata lakini haikusaidii. Hey, hata mimi hiyo shida pastor, hata mimi nimeiona hiyo kitu. Na umegundua kwamba actually umepromotiwa, uko na mshahara kubwa lakini bado haikusaidii kwa maisha yako. Hata juzi mtoto wangu amefukuzwa vipi mchungaji, mimi hata sijielewi pastor. Alafu anakuuliza swali ya mwisho. Na umegundua kwamba hii mambo yote ilianza kukuharibikia wakati uliacha kutumikia Mungu. Anakuambia haya, maliza chai uende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mhubiri ambaye atangoja ibada ishe time yote anakuambia kuja mama, ninaona kwamba kuna pepo na kuandama. Hapana, hao ni wengine. Haggai anakuambia ukikunywa chai pole pole tu.
Amen.
So Haggai alikuja na maswali. Ukisoma, in fact when you begin the book of Haggai, it begins with questions. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The Bible says that Haggai alienda kwa Zerubbabel, akaita Zerubbabel, akaita Joshua, akawaambia, is it time for you to build your own houses?
Mm-hmm.
And is it not time to build the house of God? Because wakati kiliumana wakajipatia sababu zao za kiroho. Unajua sisi watu wa kiroho ni watu wa ajabu sana. We like spiritualizing everything.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So they had come up with a spiritual reason. They had said, maybe it is not time to build the house of God. Because if it was time, God would have given us grace. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niteremke hapo kwa grace pole pole. Unakumbuka jamaa kwa New Testament alikuwa anaitwa Paulo.
Mm-hmm.
Pia yeye kuna wakati kiliumana, hatujui nini ilifanyika lakini kiliumana. And he went 3 times before the Lord to beg God to take this thorn away from his flesh. You remember that thorn? And what did the Lord tell him? My grace is sufficient and my strength is made perfect in your weakness.
My Yes.
So when you face mountains, it does not mean the grace has gone anywhere. The grace is sufficient and God is more glorified in tough times.
Uh-uh. Mm-hmm.
So thank God for the tough time and face it.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Thank God for the crisis and face it. So wakasema unajua hii kitu labda neema haiko because si wakati. Haggai akamwambia wewe wacheni upuzi wenu hiyo. Kwani hii neema, hii neema hii Mbona neema iko kwa kujenga nyumba zetu za kibinafsi na nyumba ya Mungu neema hakuna?
Si ya Mungu.
Hii ni neema ya wakora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the Bible says they obeyed the voice of God. Kama hiyo Biblia yako umeshika underline pale, nimekwambia sikwambii verse, wewe soma mpaka ufike pale. And they obeyed, I think it's verse 14.
Yes.
They obeyed the voice of God and the words of his servant Haggai. They obeyed the voice of God and the word of his servants or his servant Haggai. Bwana Yesu asifiwe. There are two people here they obeyed. They obeyed number one, God. Number two, his servant. Sema they obeyed God.
They obeyed God.
You know when you say it becomes part of you. So say it loudly if you took breakfast. Sema they obeyed God.
They obeyed God.
And they obeyed Haggai.
They obeyed Haggai.
Second Chronicles, I think it's chapter 20, verse 20. It says what? Obey the word of God and you shall be established.
Yes.
And obey also his prophets and you shall prosper.
Yeah, it's true.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So you receive the word from God and you also have an obligation to receive the word from his servant here. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because you cannot receive the message without receiving the messenger.
Rudia tena.
Huwezi pokea ujumbe bila kupokea aliyetumwa.
Mjumbe.
Na hiyo ndio shida Mungu alikuwa nayo na wana wa Israeli. Manake alituma manabii na wanafukuza hao manabii. Anatuma manabii, wanaua manabii. Hawa jamaa hawakukataa Mungu, walikataa manabii. And Jehoshaphat tells them in Second Chronicles that let us obey the word of the Lord and we shall be established. But we also have to obey the prophets and we shall prosper.
Amen.
They obeyed the word of the Lord and they obeyed Haggai. Now, this word obedience, Jesus is saying that you should not only be hearers of the word, but doers of the word. And he said that a man who hears this word and obeys the word is like a man who has built his house on a rock.
Yes.
Na akasema kwamba kulikuwa na wajenzi wawili. Mmoja alikuwa na haraka, alikuwa anataka kula pesa ya rent. Akaamua ajenge nyumba yake mbio ikienda juu 20 stories, akamaliza vizuri, akapaka rangi, akaambia wateja kujeni muishi hapa, rent yangu ni rahisi sana. Wakakuja wakajaa, akaanza kukula mzuri. Kando yake kulikuwa na muungwana mwingine ambaye pia alianza kujenga nyumba kama hiyo, lakini yeye hakuanza kwa kuenda juu, alianza kwa kuenda chini. Akachimba na kuchimba na kuchimba na kuchimba hadi akafikia mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wakati huu ninachimba. When the word of God is coming like this, we are digging and digging and digging until we get to the rock.
Deeper. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unachimba hivyo, unatoa hii mchanga ukitupa nje. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeona jengo la ghorofa likijengwa, hata wanaitanga zile tractor zinaitwangaje? Excavator. Bwana Yesu asifiwe. Zile zinakuja zinachimba, zinainua hivi na zinatupa kando. And before you get to the rock, kuna vitu lazima uchimbe kwa maisha yako, uvitoe na uvitupe, manake uvihitaji.
Amen.
Kuna tabia ulilelewa nayo, lazima uchimbe, uitoe na uitupe. Kuna tamaduni za kwenu lazima uchimbe, utoe na utupe.
Hallelujah.
Kuna dhambi lazima uchimbe, utoe na utupe. Kuna udini fulani ambao ulizaliwa kwayo lazima uchimbe, utoe na utupe.
Amen.
Manake hapa kwa nyumba ya Mungu hauwezi ukatetea dini yako ya kule nyumbani.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake umekombolewa na uko huru. That must be excavated.
and thrown away. It is not needed. Your traditions thrown away. It's not needed. As I stand before you, I am not a Luhya. I am a son of God.
Yes.
The blood flowing in me is the blood of Jesus.
Hallelujah.
I am of the tribe of Jesus.
Mm-hmm.
Ukiniambia mambo ya Waluhya mimi sijui. Manake Yesu alichimba, alitupa.
Akatoa.
Yesu akasema kwamba huyu jamaa alichimba, akachimba, huku akichimba ndugu yake anajenga. Ndugu yake akimaliza, jamaa ndo amefika kwa the rock.
Uh-huh.
Not a rock, but the rock.
The rock
Because there is only one rock and his name is Jesus.
is Jesus. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaweka nyumba yake pale kwa huo mwamba. Akamwaga kitu inaitwa foundation. Unajua foundation?
Mm.
Msingi.
Mm.
Wale wajenzi ambao wako hapa, sijui kama kuna mjenzi hapa, watakueleza kwamba foundation ni mzito kuliko nyumba yenyewe. In fact, I heard one engineer say that they put on the foundation 4 times what is needed in the house. So they calculate the weight of the house and they put on the foundation 4 times what is needed to carry the house.
Mm-hmm.
So a house that will be having a showroom for cars, that will be having a lot of weight, they calculate even the weight of the cars that will be in the showroom, and they put it in the foundation. Bwana Yesu asifiwe. You see, today we have Christians with no foundation. That is why you can be swayed away by every wind of doctrine. Anybody can just arrive in Kenya from Nigeria, sema mimi naitwa Major One, Prophet One, Mightiest, Mightier, alafu akukoroge na wewe unafuata tu kama upepo. Why? Because you have no foundation. Haujasimama imara.
Mm.
The problem with you is that umeweka msingi wako kwa dini badala ya kuweka kwa Yesu. There is only one rock.
Jesus.
The rock is Jesus. Bwana Yesu asifiwe. That rock is not Hillary. Mimi wachana na mimi. Nikishahubiri hivi wacha rudi kwetu. Wewe unijui sikujui, tuachane kwa amani, ishi maisha yako. Wewe baki na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ukinifuata nitakupoteza. Nitafika mahali kama sina fare na naanza kuhubiri injili ya kutoa pesa kwa mfuko. Pendwa, naona ukibarikiwa. Naona ukienda Dubai kesho. Haleluya. Naona Mungu akikupanua, akikuongezea kazi yako. Unafanya kazi gani mpendwa? Na niko na duka. Naona supermarket inakuja, supermarket inakuja hapa. Utakuwa mmiliki wa supermarket kubwa. Alafu nikishamaliza hiyo ujumbe nasema connect kwa huu nabii, connection fee ni 1000 peke yake.
Panda, panda mbegu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaconnect uconnect, lakini bado duka yako itabakia kiosk. Why? Because you are not sowing on the right seed. I mean on the right ground. Mimi si shamba yako. Wewe patia Mungu pesa yako. Okay, huwezi kutupia Mungu. Kupatia Mungu pesa ni kunipatia mimi. Haleluya.
Amen.
Kupatia mchungaji pesa, hiyo ndio kupatia Mungu. Huwezi kwenda kanisani kusema pastor, mimi leo nataka niongee na Mungu direct.
Eh.
Hii sadaka sijui inapelekwa wapi, nataka nimpatie one on one. Mungu pokea. Hapana, yeye hahitaji hii pesa, manake hii pesa dhahabu mbinguni ni lami. Hii pesa mbinguni inakanyagwa hivi. Hiyo ndo lami ya mbinguni. Mungu hahitaji dhahabu. Ni huduma inahitaji pesa, lakini wewe unapotoa, tolea Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tolea Mungu, usiweke msingi wako uwe mchungaji, msingi wako uwe Yesu. Because he is the only sure foundation.
Amen.
He who obeys the word is like a builder who built on the rock.
And thus
Now when the builder built it, huyu mwingine alikuwa ashapokea rent. But Jesus says a storm came.
came.
Listen to me. Whichever house you are building, I don't know, in your ministry, in your marriage, in your life at home, whichever house you are building, there will come a time, and it is so sure it will come, when a storm will visit.
Mawimbi yatakuja.
Na wakati mawimbi yanakutembelea, hapo ndo tunabaini mbivu na mbichi.
Mm.
Hapo ndo tutajua ulijengwa wapi. Kama ulijengwa kwa mwamba ama kwa mchanga.
Amen.
A storm paid a visit in that town. Na huyu jamaa ambaye alikuwa tayari ako na tenants wake, Nyumba yake yote ikaporomoka. Manake ilikuwa imejengwa kwa mchanga. Yule mwingine nyumba yake ikasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is what Jesus says is the same as a man who hears my word and obeys. Kutii neno la Mungu ni kama kujenga nyumba yako kwa mwamba. They heard the word of the Lord and they obeyed the word of the Lord and they obeyed the word of his servant Haggai. And then number 3, Bible says, and the fear of God filled their hearts.
Hofu ya Mungu.
They all feared the Lord. They all feared the presence of God. Wakamuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kanisa ifike mahali tunaweza tukaogopa Mungu. Unajua siku hizi hatuogopi Mungu. Tunaingia kanisa kama ni choo. We don't fear God. Somebody can just walk from anywhere. Atoke tu mahali hata hujafanya nini huko anakuja anasema hallelujah, the grace is sufficient. Bwana asifiwe sana. Nataka niimbe wimbo mmoja, wimbo. No. Where is the fear of God? Wapi kicho cha Mungu? Hofu ya Mungu. They feared the Lord. Ukitaja Mungu walitetemeka. Feared God. Some of you demons fear God more than you. Because even demons, when they hear Jesus, they tremble. Lakini sisi tumezoea kwanza vijana kama mimi, oh sijui Sagodi, sijui Mazejo, nini. Tumezoeana na Mungu sana. Where is the fear of God? They feared, they trembled. When you mentioned Elohim, Yahweh, they feared. Fear filled their hearts. And when they did that, Haggai spoke and said, thus says the Lord, I am with you.
Yes, I am with you.
Manake yeye uwepo wake haukuangi mahali watu hawamuogopi na hawamuheshimu na hawatii neno lake. When they obeyed God, they obeyed Haggai, they feared God, his presence came. And the next verse says, and the Lord stirred the spirit of Zerubbabel, son of Shealtiel. And the Lord stirred the spirit of Joshua, son of Jehozadak. And the Lord stirred the spirits of all the remnants of Israel.
Mm.
That word stir is the definition of the word revival.
Hallelujah.
Revival is not how long you spend in the prayer mountain.
Uh-uh.
Revival is a move of the Holy Ghost. A stirring of the Spirit.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. It is a stirring of the Spirit.
Amen.
You know, we can try to make things mechanical and artificial, but until the Lord stirs the spirit of people, it won't work. There is a move of the Holy Ghost, their hearts are stirred. Hearts are. You don't need a song from Nigeria. Just that simple song from Kirinyaga. Hiyo imetosha. Why? Because the hearts of people are stirred. Revival is not artificial. Revival is a move of God.
Mm.
Sasa majamaa walipokuwa na uvuvio, uamsho, wakasema, yes, we don't have money still. Yes, there is opposition of Samaritans. Yes, things are not working our way, but we shall build the house of God. And they were stirred and they went and had a meeting somewhere. Wakasema tunataka tuanze kujenga upya hekalu ya Bwana.
Mm.
Wakaanza kujenga, build God's house regardless of the circumstances. Wakaanza kujenga. Walipoanza kujenga, wazee, sema wazee.
Wazee.
Sasa wazee wako na shida moja. Naomba wazee wa kanisa hii shida msiwe nayo. Wazee wakakuja wakaita Zerubbabel kando, wakamwambia kijana kuja. Joshua kuja, kuja kidogo Joshua. Hii kitu mnaita hekalu, kama mngeona ile hekalu ya Suleimani, hamungeita hii kibanda hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wazee wanakumbuka vitu ya kitambo, wanakuita na kuambia kijana, hii ndio mnaita kazi ya Mungu. Those days, our days, when we were preaching the gospel.
Mm.
You are joking, young man, you are joking. You are joking. When mimi nikiwa rika yako kijana, tukihubiri, when the gospel was the gospel, and when salvation was salvation, you are joking.
Sasa unatoka hapo kuuliza, sasa mimi nilikuwa nafikiria natumikia Mungu, kumbe nafanya mzaha. So waliita Zerubabel akamwambia, wewe unacheza bwana, hii kitu si hekalu, hii ni kibanda hii bwana. Wewe ungeangalia ile hekalu ya Solomon ambayo Nebukadnezar alivunja, haungetuambia mambo yako ati hii ni hekalu. But the Lord spoke to Haggai again. And the Lord told Haggai, don't worry.
Mm.
I am not looking for the size of the temple.
Yes.
All I want is my glory to fill it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nilisikia mhubiri mmoja akisema kwamba kanisa ndogo ni kiosk. Yeye yake ndio kanisa. Zingine kama hizi ni kiosk. Mungu amsaidie sana. Natumai tutapatana mbinguni kama atafika huko. Lakini Yesu, washirika wake walikuwa 12 peke yake.
Uh-huh.
Na haikuwa kiosk, hata nyumba hawakuwa nayo, walikuwa wanatembea tembea tu kwenye wakihubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kati ya 12 mmoja alikuwa msaliti, so wakabaki 11. Lakini he is the greatest pastor in history. It's not the size of the church, it's the presence of God in that house.
Lord. The glory. Yes.
It's not how many people came to the Sunday service, no. Was Jesus there?
Mm-hmm.
It's not who preached, what is his title? Is it Apostle Hillary? Prophet Hillary? No, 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 no. Was Jesus there? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Two young men met each other. One was called John, the other was called Mark. Siwajui, lakini nimewapatia hiyo majina. Mmoja anaitwa John akasema, wewe unatoka wapi kwa hii kibanda? Mark akasema ni kanisa yetu hiyo. John akasema, ai, hiyo kanisa kweli iko na tiles. Tile, bwana, si hatuna tile, hata sakafu yetu ni ile ya kuboma na nini. Unajua ile sakafu ya kuboma na samani.
Samadi.
Hiyo sisi tu bora tu twende tuabudu Mungu. Wewe Mark umepotea bwana. Wewe kuja kwa yetu, yetu sio kanisa, yetu ni chapel. Chapel. Sisi tuko na tiles, unakanyaga mahali pasafi. Huko mbele kuna screen, kuna mhubiri akihubiri wana zoom. Wana scripture inakuwa pale. Tuko mpaka na viti, zile viti sofa set, sio plastic. Wewe kuja kwa chapel. Alafu Mark akamwangalia John akasema, okay, I can see you have been to a chapel. I've never been to a chapel. But have you been to Jesus for the cleansing power? Are you washed with the blood of the Lamb? Are your garments spotless? Are they white as snow? Are you washed in the blood of the Lamb? Because that is what we experience in our kiosk.
Ehe. Kwa
Our kiosk, we are washed with the blood. Wewe umeenda chapel, have you been to Jesus?
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ni kibanda, Yesu ako pale ndani.
Asante.
Hata kama ni kiosk, Yesu ako pale ndani.
Yes.
I'd rather remain with my kiosk and my Jesus than join your chapel and your nonsense. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
So Mungu akaambia Haggai, wachana na size, wewe jenga. Build it. And he said, as you build it, once more, sema once more, I will shake heaven.
Once more, I will shake heavens.
And once more, I will shake earth.
Yes.
And the people shall come to the desire of all nations. Now, the words desire of all nations is capitalized.
Mm-hmm.
I know some of you have fake versions from China
Yes.
that have not capitalized those words. The desire of all nations. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Once more I will shake heaven. And once more I will shake earth. And all nations shall come to the desire of all nations. This desire of all nations is not a thing, it's a person. Now let me explain that. You remember in the temple of Solomon, kulikuwa na mama kutoka mbali, kutoka Sheba. Unakumbuka huyo mama, the queen of Sheba?
Mm-hmm.
She came all the way to the temple of Solomon to see what? To see the glory. Because you remember during the dedication of the temple of Solomon, kulikuwa pale na makuhani 120. Unakumbuka pale?
Yes.
Na wakati nataja 120, unajua inamaanisha nini? Where else have you seen 120?
Act 2.
Acts chapter 2, in the day of Pentecost, we had 120 apostles, all gathered in one room, in one place.
Yes. Mm. Mm. Yes.
And suddenly, there came a sound from heaven, as of a mighty rushing wind, and tongues as of fire And it sat upon each head, and they began to speak in other tongues.
Mm. Yes.
Now, during the days of Solomon, during the dedication of the temple of Solomon, there were 120 priests. And during that ceremony, the glory of God came. And the Bible says the priests could not minister. Because when Jesus comes, he sacks all preachers.
Mm-hmm.
The pastors, the priests could not minister. That glory is the desire of all nations.
Mm.
It is what the Queen of Sheba came looking for.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. I want to challenge you, Happy Church, as I go on towards closing. I'm closing for the first time. A good preacher closes 3 times. Now, I want to challenge you that high and above everything else, let this house be filled with the desire of all nations. When the desire of all nations fills this house, people will come from even Naivasha to come and look for the glory.
Yes.
People will come from everywhere to come and look for the glory, because the glory is the desire of all nations. And the glory is not a thing, it's a person. His name is Jesus. Once more I will shake heavens.
Mm.
In other words, when it comes to the glory, even if it means shaking heavens, we shall shake heavens.
Yes.
And I will shake the earth, and the whole world will come to the desire of all nations. In other words, they'll come to Jesus. Now, God was telling Haggai that this time round, kuna mabadiliko yatafanyika.
Hallelujah. Mm.
The real glory of this temple will be manifested in a man called Jesus, the desire of all nations.
Mm. Yes.
Now, let me quickly fast forward. Jesus, when he came on earth, it is this temple that he found.
Yes.
Even though it had been refurbished by another governor, a certain Herod of the Edomites, it had been refurbished here and there, but it was this temple. And when Jesus comes, he changes things. And the temple shifts from being a house to being you and me.
Yes.
And Paul says, don't you know that your bodies are the temple of the Holy Spirit, and that the Spirit of God dwells in you?
Mm-hmm. Yes. Dwells in you.
So this prophecy goes beyond the physical temple. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii unabii inapita ile hekalu ambayo Hagai alikuwa anajenga. Hii unabii inaongelea wewe na mimi, ya kwamba wewe ndio hiyo hekalu ya Bwana na Roho wa Bwana anaishi ndani yako.
Hallelujah. Mm-hmm. Now.
Na Mungu anasema kwamba mara moja nyingine nitatingiza mbingu na nitatingiza dunia, na kila mtu atakuja kwa tamanio la ulimwengu wote.
Mm.
Na hili tamanio la ulimwengu wote linaishi ndani yako, na hili tamanio lina jina, na jina lake ni Yesu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Now he says, I will fill this house with glory. I pray that God fills me, not with good English, but with the glory.
Mm. Amen.
Naomba nijazwe na utukufu. Sio ujanja mingi, lakini utukufu.
Mm.
Naomba na wewe pia ujaze na huo utukufu, ili kila anayekuona atukuze Mungu.
Mm. Anaona hiyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Everybody that meets you glorifies Jesus. Why? Because you are full of the glory of God.
Mm.
The glory of God solves all your problems. The glory of God is the desire of your heart.
Hallelujah.
Now, finally, for the last time,
Yes.
God tells Zerubbabel that because you have obeyed me, I will make you like a signet ring. Nataka nieleze hiyo alafu nikae chini. Kwa maana umenitii, nitakufanya uwe pete iliyo na muhuri. Signet ring. Hiyo pete ilitumiwa na wafalme. Kama kulikuwa na mkataba wowote, ulikuwa unatiwa seal kwa wax. Wax kwa Kiswahili ni nini? Si mnajua wax?
Hiyo muhuri inatiwa pale kuonyesha kwamba mfalme ameidhinisha hayo maagano ama hizo stakabadhi. So wakati Mungu anaambia Zerubbabel kwamba I will make you like my signet ring, anamwambia kwamba I am giving you the power of attorney. I am giving you a name that you can stand on my behalf and transact business on my behalf as though I am doing it myself.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka the prodigal son?
Mm-hmm.
Mwana mpotevu.
Yes.
Wakati alirudi nyumbani, babake alimfanyia nini? Kwanza alimkaribisha, akamfanyia karamu, party.
Yes. Akampea mavazi, visha mavazi mapya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Hiyo party ni muhimu sana. Ukirudi nyumbani unapewaga party. It is called the gift of joy. Because for years this guy had not seen joy.
Yes.
So the father, first of all, gave him the gift of joy. One more time he was happy.
Mm-hmm.
When you are born again and spirit filled, ushawahi gundua watu wakiokoka na kujazwa Roho Mtakatifu, hata kama walikuwa na sura mbaya, sura imekauka, sura ya ndimu, all of a sudden they are always smiling and always happy.
Mm.
Unashangaa ile sura ya ndimu imeenda wapi? Ni furaha ya Bwana.
Amen.
It's the joy of the Holy Ghost.
Hallelujah.
Joy was such a precious commodity that it is the reason, it is the gift that was hidden for Christ for the cross. In Hebrews it says, fix your eyes on Jesus, the author and perfecter of our faith, whom for the joy set before him, he endured the cross.
Yes.
Yaani akiwa kwa msalaba alijua niko na zawadi. Zawadi ni joy. It is a fruit of the Spirit. It is one thing that wakati David alibackslide, akitubu akalilia Mungu, akaambia Mungu, oh God, renew your right spirit within me and restore unto me the what?
The joy of salvation. The joy of salvation.
The what?
The joy of salvation.
The joy of salvation.
Mm-hmm.
So when you come back, joy must be restored.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number two, the father gave him what? A robe.
Mm-hmm.
Number three, the father gave him what? Sandals.
Yes. Yeah.
You remember the full armor of God.
Mm?
With your shoes or your feet shod with the readiness of the gospel.
Yes.
And then there is something else the father gave him. A ring. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This father, you and I who have interpreted this parable, you know the father is God, si ndio?
Mm.
Yesu alikuwa anachora picha ya Mungu na wanawake, wana wake.
Watoto wake.
Sio wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Watoto wake. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Unajua hapa, okay, sawa. Wana. Na kuna mwana mpotevu na kuna yule mwana mwingine. So huyu mwana mpotevu aliporudi nyumbani, Mungu akampatia the signet ring. In other words, this son was empowered to transact business on behalf of the father. So it is like a credit card. You can go to the supermarket and you swipe it, and your father's bank account will be credited. You can walk into Nakumatt, buy everything, and then you swipe it. Unajua kuswipe? And then they will credit your father's account.
Account.
Right now we have the signet ring. It's a name. That name is Jesus.
Mm.
In the name of Jesus, the Bible says every knee shall bow.
Yes.
In the name of Jesus, the Bible says every tongue will confess. In the name of Jesus, the Bible says that you shall speak in other tongues. You shall take poison, it will not harm you. You shall lay your hands on the sick, they will recover. In the name of Jesus, you can transact business as though Jesus himself was there. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can do what Jesus would have done if he was here. After all, he is actually here. And he lives in you.
Glory. Glory.
Let's pray.